Wa kijiji cha Riara kwenye wadi ya Imara Daima wanazidi kulalamikia hali mbovu ya uongozi ambayo pia inachangia ukosefu wa usalama kwenye eneo lao. Baadhi yao wameelezea changamoto wanazopitia wakati wa usiku, kwani wao huporwa huku wengine wakiachwa na majeraha.
Hii nyumba kumi pia ndio imeleta kitu inaitwa Riara Youth Group. Hatujui imetoka wapi, nani kiongozi. Ndio imefanya jamaa ukikuja tu kukojoa mahali unachomwa. Hatutaki viongozi wanatuua, wanatuchoma, wengine wanaibiwa. Kama uko na simu leta pesa fulani.
Kulingana vile tumeanza kuumizwa hii kijiji ya Njenga, naomba kama nyumba kumi haitusaidii, hakuna haja itolewe tu.
Pita hata usiku unaporwa. Ukienda kwa chairman, ukipata huyu mwenye alikupora hapa ndiye ako kwa chairman. Si ukienda kuripoti chairman anakuambia atasikiza hiyo maneno. Ukienda huko unapata wale wenye walikuwa wanakupora ndio wako. Na hao watu ni watu wa chairman, sio watu wenye wametoka mbali, ni watu wake. Sasa ukiuliza ni sita, ukiuliza utangoja usiku kusema ulikuwa unaongea nini, unanyongwa ama unaporwa. Ukienda kazi asubuhi saa 11, mama akienda soko usiku, unapata watu wa chairman ndio wanakuongojea, leta pesa.
Mambo ya askari wa Njenga wanachukuanga pesa kwa vilabu sana. Kama huyu alikuwa anachomwa jana, askari amepita hapa, anaona mtu anachomwa, tayari ameshachukua 200 100 kwa kilabu. Chairman atoke.
Inadaiwa hali hiyo inatokana na kundi la vijana kwa jina Riara Youth Group ambalo limejichukulia sheria mikononi kukusanya taka kwa baadhi ya ploti, huku wakazi wakilazimika kutoa shilingi 20 kwa kila nyumba, na yule anayekosa kutoa, vijana hao kuzua vurugu kwa nyumba hiyo. Sio tu vurugu, kwani baadhi ya wakazi ambao huenda haja ndogo au kutupa taka nje ya kijiji hicho huchomwa mikono.
Hii kitu ilianza kwa ploti ndani. Kuna gunia zenye sukua zinaletwa kwa ploti za kukusanya uchafu. Watu walikuwa wanabeba uchafu yao wanakuja wanadampu hapa. Wakati walikataa hiyo uchafu isidampiwe hapa, ikakuwa kwamba watazuia hiyo uchafu waiokote wao wenyewe, wakakutuletea magunia, ndio wakazuia hapa isikuje, wao wawe wanachukujia kwa ploti. Hiyo ikakuwa kwamba wakizuia hapa uchafu isitupwe, wataipata kwa ploti na wewe wanapewa mbao mbao kwa kila mlango.
Nikaandwa, nikaanza kupigwa kupigwa, wakasema hapo wachana, wakaniacha mimi. Nikinawa wakaanda brother yangu, mimi tulikuwa na brother yangu, akamuanda ile ya kumuanda, kwambia hapana, wachana brother. Jamaa alichukua tu kuni kama iko moto akanichoma.
Chairman na watu wake ni waizi. Waizi tuko na wao, waizi ni viongozi.
Kwa sasa watu wawili ndio wamepitia hali hiyo ya kuchomwa mikono, ambapo mmoja wao alipelekwa kwenye zahanati ya Shalom. Juhudi zangu za kuweza kuzungumza na msimamizi wa eneo hilo ili kuelewa mwanzilishi wa kikundi hicho haikufua dafu, kwani alikana kuwa haelewi msimamizi wao.
Hello. Okay, bado tu ni mwanahabari wa Reuben FM. Kwa kifupi tu ndio najua upo busy kwa sasa, lakini kwa njia tu ya simu unaweza ukanielezea kifupi kuhusiana na usalama wa eneo lako? Nipo hapa afisini. Oh, upo njiani? Sawa basi, hamna shida, basi nakusubiri.
Wakazi wameelezea kuwa chanzo cha visa hivyo ni kwamba kundi hilo la vijana linaendesha biashara kwa kuchukua pesa kwa kila ploti, ambapo wakati wakazi wanajitokeza na kutupa taka zao nje ya kijiji, vijana hao huona kuwa wanapoteza kazi yao. Wakazi wanaomba haki kutendeka kwa wote, huku wakiwaomba wasimamizi wa eneo hilo kutozingatia ukabila. Swali ni je, ni lini haki ya mnyonge itapatikana? Kutoka wadi ya Imara Daima, Abraham Omoding, Reuben FM.